Sahibul maqam, shekhe wetu, ndugu yetu, mpenzi wetu Sheikh Jafar, Sheikh Hamid bin Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hassan bin Sheikh Kibulwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan mwingine, Hassan Mpwawili, shekhe wa mkoa wa Mwanza, ndugu yangu Sheikh Samir, mudiru wa Shams al-Maarifa, Sheikh Yusuf Muhammad Kigoda, Sheikh Yusuf Kidago, nachanganya mambo tena usiku mwingi, rais wa Habab pale Dar es Salaam, na nyote mliowahudhuria katika hadhara hii, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli yaliyosemwa ni mengi na ni darasa kubwa sana. Cha msingi, darasa hizi zote zinatakiwa tuzifanyie kazi katika maisha yetu ya kila siku. Nichangie kidogo katika maelezo darsa aloitoa Sheikh Samir, ambayo mchana ilitolewa kwa ukamilifu, lakini kuna vipengele havikutajwa katika malezi, Uislamu na malezi, na ndio malezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha. Moja katika matatizo makubwa ya Waislamu na kufeli ni katika upande wa malezi. Kwa hivyo tuangalie sana kina baba kina mama, tunalea vipi? Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu katika kila njia. Umetufundisha hata namna ya kumlea mtoto baada ya kuzaliwa. Na haya ni mafundisho kwa vitendo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau tungewalea hivyo watoto tusingekuwa na mmomonyoko wa maadili. Analetwa mtoto mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa. Alichofanya Mtume, alimshika sikio la kulia yule mtoto akamuadhinia, Allahu akbar, Allahu akbar, ili jambo la kwanza ambalo mtoto anatakiwa asikilize ni kwamba umekuja duniani hapa ni Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Na mtoto akisikia katika utoto atafanyia kazi sana, hiyo inamwathiri. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtemea mate yule mtoto alivyomwadhinia kwa sikio la kulia, alafu akamkimia kwa sikio la kushoto, akamtemea mate. Mate ya Mtume yana baraka, sio mate kama ya wewe na mimi. Akayameza yule mtoto, alafu akamwombea dua, Allahumma faqihuhu fi din waallimhu at-ta'wila wa tafasir. Ewe Mwenyezi Mungu, mfahamishe dini huyu mtoto na umfahamishe ta'wil na tafsiri. Hiyo tafsiri ya Qur'ani, kuna kitu kinaitwa ta'wil na kuna kitu kinaitwa tafsiri. Baadaye mtoto yule akawa bingwa wa tafsiri, akawa anaitwa habru hadhihi al-umma, mwanawazuoni wa umma huu kwa tafsiri. Huyu ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na hata alivyokufa Mtume, yeye tafsiri yake ilienea sana mpaka imetufikia hivi sasa.
Huku kwetu. Kwa hivyo utaona sisi hatufanyi hivyo. Mtoto anazaliwa, badala ya kumwadhinia watu wanacheza ngoma, furaha yao. Mtoto aina hii hawezi kuwa mtoto mzuri, kwa sababu mwanzo wenyewe umekuwa ni mbaya. Alafu kibaya zaidi, tunapigwa vita vya fikra kama nilivyosema mchana, ghazo fikri. Vita vya fikra ni vibaya mno kulikoni vita vya silaha. Sisi leo tunaharibiwa kifikra mpaka yale mambo ya Mtume tunayaona si lolote si chochote, kwa sababu ya matokeo. Kuna watu wanasomea namna ya kutupiga vita vya fikra, wanasoma kabisa kutupiga vita vya fikra, na wanasoma namna ya kumdogesha Mtume, yani kumwona Mtume mtu mdogo kabisa, wanasoma. Sasa haya ndo matokeo yake. Allah subhanahu wa ta'ala, kipengele tulikiacha pale mchana, katika malezi anazungumza na wanawake. Lilitoka swali, je, wanawake wana nafasi gani katika malezi? Ukiangalia ndani ya Qur'an aya ya 233 sura ya pili, Suratul Baqara, Allah anazungumza na kina mama, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Aya ndefu sana. Anazungumza na kina mama katika malezi kwamba wanawake wazazi wale waliozaa kina mama, yurdina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Angalia dhauku ya Qur'an. Allah akuishia katika haulaini tu, akusema yurdina haulaini, wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili, akusema hivyo, akaongeza neno kamilaini, lina maana yake pale, yani miaka miwili kamili. Kwa hivyo Qur'ani haikuacha kitu, inatufundisha hata namna ya kumnyonyesha mtoto. Wataalamu wamethibitisha leo, madaktari, mtoto katika jumla ya malezi yake anyonyeshwe miaka miwili kamili ziwa la mama. Imamu Al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, huyu ni mtaalam, alizungumzia yale maziwa ya mama yana virutubisho vya kumkuza mtoto. Yaani mtoto akinyonya maziwa ya mama anakuwa kwanza kiakili. Huyu hataki wa mkubwa, ukimpeleka madrasa unaona ana akili kali sana, ukimpeleka shule unaona ana akili sana, kwa sababu ya kule kunyonyeshwa. Kwa hivyo anakuwa kiakili, anakuwa kitabia, anakuwa kimaumbile, anakuwa na akhlaki nzuri. Na ndio maana hata kama labda mama maziwa hayatoki, unamkodisha mwingine, uangalie tabia yake, usimnyonyeshe mtoto kwa mtu ambaye tabia zake sio nzuri, zinaambukiza. Lakini bahati mbaya wameliona hili maadui wa Uislamu, wanapiga vita. Leo ni wachache sana kina mama wanaowanyonyesha watoto wao miaka miwili kamili. Wengi miezi 6 tayari anamwekea maziwa ya ng'ombe au maziwa ya unga, na madaktari wamethibitisha hilo kwamba hayafai maziwa ya ng'ombe wala ya unga mtoto chini ya miaka miwili. La ridaa illa fil haulain. Mtume anasema hakuna kunyonyesha isipokuwa katika miaka miwili. Yaani mtoto akizidi miaka miwili hapo anaweza kupewa maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, lakini chini ya miaka miwili yanamwathiri kwa mujibu wa mtazamo wa Uislamu. Sasa kinachotokea katika matatizo, makosa ya kumnyonyesha mtoto leo miezi 6 tayari unampa maziwa ya ng'ombe.
au ya mbuzi, unaweka oda tena, afu unajiona ndio kama vile umeendelea, kumbe hujaendelea, unamharibu mtoto. Maziwa ya ng'ombe yana virutubisho vya ng'ombe, uelewe hivyo. Kama yalivyokuwa maziwa ya mwanadamu yana virutubisho vya ubinadamu. Sasa ukimpa maziwa ya ng'ombe chini ya miaka 2 unamwathiri huyu mtoto. Matokeo yake anakuwa kaa ng'ombe akili yake. Anaweza ukampeleka madrasa akakaa miaka 7 alifu hajamaliza. Unampeleka shule, anachokisoma anajua mwenyewe. Usimlaumu, muangalie huyu mtoto malezi yake katika kunyonya yalikuwa vipi. Anaweza akakaa akampiga kabali mwenzake bila sababu. Sasa wewe baba, sasa jamaa huyu mtoto vipi, sampuli gani? Umemharibu huyo. Kanyonya maziwa ya ng'ombe kabla muda wake. Kwa hivyo baba na mama, maanake sheria hii hata kama ukitaka kumwachisha ziwa, Allah anasema mshauriane baba na mama, ewe tumwachishe ziwa. Lakini baada ya kuthibitisha amenyonya miaka 2 kamili, kibaya zaidi unampa maziwa ya kopo, ndio anamharibu zaidi, mwisho anakuwa mpiga debe maziwa ya kopo. Sasa sisi tunapiga kelele watoto wameharibika, kumbe tumewaharibu sisi, tumewaharibu sisi wenyewe watoto. Kwa hivyo tuwe makini, wala usione haya katika kumnyonyesha mtoto. Watu wa kileo wanaona haya kumnyonyesha mtoto, na akiwa anamnyonyesha mtoto miaka 2 bado unamnyonyesha. Hawa nao wanatakiwa wakombolewe kifikra. Wakombolewe kifikra kwamba Uislamu haukuacha kitu, unakufundisha wewe hata namna ya kunyonyesha. Sasa tunapiga makelele ya maadili hatuna, wengi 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 hatujawanyonyesha. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii kuanzia malezi hayo. Mtume alimuadhinia na kweli huyu jamaa akaja akawa bingwa, bingwa wa tafsiri Abdullah ibn Abbas, kwa sababu ya baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya 7 ile anafanyiwa mtoto hakika. Sisi imekufa sasa hivi. Hakika ni sunna, Mtume aliwafanyia wajukuu zake Al-Hasan na Hussein. Ni wachache sana wanaojitambua. Kwa hivyo malezi yanaanza mbali, mpaka ukimkuta mtu hata kula kwake tatizo, ujue ni tatizo la wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke mmoja anaitwa Ummu Salama. Ummu Salama alifiwa na mumewe, kwa hivyo akaja akaolewa na Mtume. Ummu Salama alivyokuja kwa Mtume alikuja na mtoto mdogo. Kwa hivyo ikawa yule mtoto ni mtoto wa kufikia kwa Mtume. Na tabia ya mtoto unapokula, yeye anaweza kula mkono wa shoto, yani anaweza kufanya chochote kama hukumfundisha. Lakini Mtume anachukua nafasi ya kumfundisha hata kula huyu mtoto. Ndio malezi. Siku moja kakaa na Mtume, mkono wake unatembea tembea juu hivi kwa sahani, na hiyo sio adabu. Lakini mtoto mdogo, Mtume anamwambia ya ghulam samillah wa kul biyamini wa kul mimma yalik. Hayo ndo malezi. Ewe kijana, ni lugha ya malezi. Ewe kijana, wala hakumtolea ukali. Unapotaka kula kwanza sema bismillahi. Malezi haya. Sisi hatuna hiyo. Mtu anapakamia tu pilau wala asemi bismillah. Ukiuliza nini, ana njaa kali. Sio hivyo. Ukisema bismillah, ile ndio kiboko cha shetani. Ukitaka kula tukisema bismillah, basi shetani atitimwa. Na kichochote lazima useme bismillah. Hata ukitaka kuvaa koti kama hivi unasema bismillah, shetani avae. Lakini usiposema shetani anavaa. Umevaa kanzu nzuri na shetani yuko humo. Bismillah. Sasa akamwambia sema bismillah ukitaka kula, alafu kila chakula kwa mkono wa kulia. Mtume anachukua nafasi ya kumleza mtoto. Mtu mmoja siku moja alikuwa anakula chakula kwa mkono wa kushoto. Mtume akamwambia, wewe kul biyamini, kula kwa mkono wa kulia. Kwa jeuri tu ule mtu akasema mimi siwezi kula kwa mkono wa kulia, basi mkono ukaganda, hawezi kula tonge.
Kwa miujiza ya Mtume akamwambia kul biamini, kula chakula kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalik, kula kile chakula kinachokuelekea karibu. Baada ya kukua yule mtoto akasema fama zala tilka tuimati ba'd, ikawa hiyo ndio staili yangu ya kula baada ya mafundisho ya Mtume. Si tunafanya hivyo katika malezi? Unaweza ukakaa na mtu kwenye sinia hana malezi. Man shaba ala shay'in shaba alayhi. Mwenye kulelewa katika jambo fulani huzeeka nalo. Anaweza akapiga tonge, hata ya matonge ya saghiri luqma. Yani kula tonge dogo, matonge, fanya madogo matonge. Lakini mtu anamega tonge utadhania kesho hali. Tonge kubwa kiasi cha kwamba likimwanguka likimfikia jogoo anaweza kuvunjika mguu kwa tonge. Ndo yani malezi hata katika kula. Sasa unaweza ukakaa na mtu kwa adabu ya Mtume alivyofundisha, mmekaa watu wawili labda mnakula pamoja, au mwenzako ndo kuna nyama mzuri, huku kwako wewe mfupa, basi mfupa huu ndo saizi yako, maana ndo sehemu yako. Sio unakwenda kule, umebahatika bwana, Kabahatika nini wewe una adabu? Kabahatika nini? Kula, cheza sehemu yako hii. Sasa yani unamtazama unaona huyu hajafundishwa. Kwa hivyo malezi yanaanza katika udogo. Akishakuwa mtu anazeeka nayo. Lakini vinginevyo ndio hivyo, mtu anakula anakorofuka, shekhe unatulisha uchafu. Ndio utamkuta mtu kanyuti tu, bwana vipi uendelee? Mimi nimeshiba bwana. Anaona pale pana uchafu kwa sababu yani hata yale mafundisho ya kula katika mtoto basi anakuja kuwa mkubwa. Katika ukubwa huku anakuwa mstaarabu. Lakini sasa hivi sisi hata watoto wetu tuwafundishe. Tufanye sensa, bali linsanu ala nafsihi. Wewe na mie tunakaa kweli na watoto? Ongezea hizi teknoloji za majumba. Unaingia unakuta huku sebule kulia, huku chini dining room, sehemu ya kulia chakula, unateremka ngazi tatu shimoni, unakula peke yako. Wala mtoto atii timu huko. Sasa mtoto namna hii atakuja kuwa vipi katika mambo ya kula? Matokeo yake hata ukimkaribisha mgeni atakutia aibu kwa sababu mtoto hajafundishwa. Kuna wengine anaenda kale na mgeni, anamtaimu tu, wageni wengine wanajifanya wao madarweshi, anakula kidogo nani, mtoto anamwangalia tu. Akiangalia juu hapa katafuna nyama zote. Hana mafundisho huyu, anakutia aibu. Sasa mgeni akiangalia, mtoto kala nyama zote, anashindwa kumpiga mtoto wake. Inabidi anamtazama macho, na yeye anamwangalia macho, anaangalia. Anamtisha, unamtisha huyo, hana mafundisho yoyote. Kwa hivyo jamani, tuanze majumbani humu kuanzia, yani tangu anazaliwa mtoto anafanyiwa hakika, anafundishwa mafundisho yaliokuwa mazuri, hatimaye ndio tunakuwa na mtu raia mwema kwa sababu mafundisho ameyapata. Kwa hivyo malezi yanaanza mbali sana. Wengi tunakuja tunakosa malezi kwa sababu hatukufundishwa humo majumbani. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii. Mimi nimefurahi kwa mfano sahibu al-maqami alikuja na kitoto hapa kidogo kidogo. Ndio vile man shaba ala shay'in shaba ala. Yule atakuja kukua hivyo hivyo. Huwezi kumwambia kitu katika hadhara kama hizi. Na yani tuwe na utamaduni huo. Ukienda msikitini unakwenda naye. Zamani ilikuwa wazazi ni hivyo. Wazee wa zamani wanachukua watoto wao kwenda msikitini mpaka wamezeeka nao. Lakini sisi hatuna, unakwenda wewe tu peke yako msikitini, mtoto hajui kuswali, mwisho ndo anakuja kuwa profesa, hata siku moja hajui swala, hajafundishwa chochote, hajapelekwa madrasa. Matokeo yake hata jina la Muhammad anashindwa kutaja. Muhammad sallallahu, Muhammad SAW. Huyu Muhammad, huyo ni Muhammad, lakini huyo hakupita. Kwa hivyo malezi yanaanzia hapo katika utoto udogo mpaka kumpeleka madrasa. Ya kusemwa kama nilivyosema ni mengi, lakini nitaka tu nichangie kipande hicho. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuijue kwa ni haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili tuijue kwa ni batili tuweze kuiepuka. Wama alaina illa albalaghul mubin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.